Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, Right Honorable Speaker wa National Assembly, Speaker wa Senate, Majority Leaders wote na waheshimiwa wote na wabunge wote na wana Malava, habari zenu? Mlembe, mlembe cho mheshimiwa, mlimoyo, musangari. Asante sana. Sasa ule aliyelala hapa anaitwa Malulu Injendi na mimi naitwa Injendi wa Malulu. Sasa unaona majina, mzee alikuwa mjanja kidogo akabadilisha majina hivi kidogo kidogo ndio mambo iende sawa. So kabla niongee sana ama acha niongee alafu niachie mama amalize. Ningependa kusema hivi, Mheshimiwa alikuwa mtu mkarimu, alikuwa mtu mpole tangu tumjue kama baba. Ukiona kwa hii kitabu kuna page 13, kuna picha moja hapo tuko familia. Hiyo page 13 hiyo, huwezi amini mheshimiwa alikuwa registrar wa university, alikuwa mtu mkubwa kabisa. Lakini tulikuwa tunakaa kwa nyumba mabati. Tulikuja kugundua baadaye kumbe jamaa alikuwa mtu mkubwa, alikuwa ni mtu ana uwezo mkubwa sana. Lakini kwa hiyo nyumba mabati tulikaa karibu miaka ngapi? Miaka karibu 5. Kwa hiyo nyumba mabati tuka akiwa registrar. Unajua alikuwa registrar 9 years, but of the 9 years, 5 years in a mabati house in Nairobi. So you can imagine how humble this guy was, how the kind of humility he had. Mheshimiwa tukiendelea na yeye katika safari yake, alikuwa mtu ambaye hangeweza ku risk. He was not a risk taker in his life. Alikuwa ni mtu ambaye mambo yake ni kufanya polepole. Alikuwa ni mtu ambaye hangekuwa na uchungu uchungu mingi ama haraka haraka kufanya maneno. The only time he risked in life, naweza sema kama mtoto wake, ni ile wakati alianza siasa. Kwa sababu hiyo wakati alipoanza siasa, ali risk everything in his life for the purposes of helping the people of Malava, kwa sababu alikuwa analipa basari kwa mfuko wake yake tu, alikuwa ita Malulu basari. Anasaidia wanafunzi ambao hawajiwezi, ambao hawana pesa, anatoa kwa mshahara wake, anatoa standing order ile kwa bank iende kwa watoto wasome. Akaona hii inaniuma, lakini ni sawa, acha nisaidie juu pia mimi nilisaidiwa nikisoma. So hivyo ndo safari yake ya kwanza kuwa mheshimiwa ikaanza. Akaona ili nikuwe mheshimiwa nisaidie watu wengi badala ya kusaidia watu wachache wachache, familia kidogo kidogo. Hapo ndo akaanza hiyo safari, na nawaambia mheshimiwa alipoanza safari ya uheshimiwa, akianza safari ya kutembea, mimi nilikuwa mtoka mkono, kwa sababu alikuwa anashinda huku nyumbani kuongea hapa hapa kule, wamama, wazee, vijana, majenzi. Lakini huko Nairobi mimi nilikuwa mtu wa kusaini, uza hii shamba, uza hii shamba, uza hii nyumba, ndio kwa sababu kuweza kupata pesa ya kumsaidia kisiasa. So tunasema mheshimiwa alijinyima sana na akaingia kwa siasa, na kupitia kuingia kwa siasa tulianza kuona matunda kama familia, kwa vile alikuwa anakuja huku nyumbani akifanya mkutano ikuwe mzuri sana. Akikuja Nairobi unapata amenunulia mama gari, kwa sababu nyumbani mmemlinda vizuri, mmempokea vizuri na amefanya kazi vizuri. Mheshimiwa pia tukiendelea na hii mambo yake ya siasa, amefanya mambo mingi sana pa Malava. Mheshimiwa akiingia sasa alikuwa anapenda sana mambo ya masomo, na masomo ilikuwa kitu ya kwanza kwa akili yake. Na kupitia hii masomo mheshimiwa aliweza kuondoa mambo ya harambee kwa shule. Naomba mhola harambee bandu be Malava. Harambee huku Malava nawaambia hakunanga harambee kwa mashule. Alifanya basari ikakuwa kwa kila mtu. Kitambo basari ilikuwa kwa watu wachache wachache tu, wale ambao wanajuana na mheshimiwa wanapata kidogo kidogo wanaandikiwa. Lakini mheshimiwa alifanya ikakuwa kwa kila mtu, hata kama ni kidogo, kila mtu alikuwa anapata. Kitu kingine mheshimiwa aliweza kupitia masomo KE Shamberere TTI akaifanya ikakuwa Shamberere Polytechnic. Na nakumbuka mheshimiwa Rais ulipokuwa hapa wakati wa uzinduzi wa maji uliahidi mheshimiwa utamtengenezea hostel huko Shamberere. Naomba kwa heshima na kwa upole kabisa, kama unaweza ile promise ya mheshimiwa wakati ulikuwa unazindua maji pale, ile hostel za ukiwapatia itakuwa sawa, kwa vile mheshimiwa alipenda sana masomo. Pia huku Shamberere pia alikuwa ameahidi bus Februari. Just imagine ameahidi watu bus, alafu Februari mambo inamshika, anaendelea kuwa mgonjwa na kisha mambo ikampata. Same same mheshimiwa, kwa vile kupenda masomo, ali promise Shamberere pia an electrical engineering workshop, which alikuwa anataka kufanya kwa njia yake ya kuwa mtu wa kamati ya education, kuwa rafiki ya mawaziri, kuwa rafiki ya rais. Angetengeneza hiyo electrical engineering workshop huu mwaka, na hiyo ni mambo ambayo hakufanya. Mheshimiwa pia katika hii hali yake ya kukua hapa katika kiti chake, alipenda sana Malava, akataka kuwa na mwangaza. Last mile ilikuwa imeanza tena. Designs zilikuwa zishakuwa approved last year August.
Hii mwaka Januari approval for connection ya 50 52 transformers ilikuwa ishafanywa. So hii approval ilikuwa inangoja mheshimiwa pia akishatoka hospitali akuje tuanze kuona iende hivi iende hivi, watu karibu 15,000 households to get stima. Mimi nilikuwa mmoja wao, niko na kanyumba pale mahali sina stima. Na mheshimiwa alikuwa anajinyima, anaona ile siwezi wekea kijana wangu kwanza kama watu wengine hajapata. Alipenda Malava hivyo sana. So tunaomba tu ya kwamba rais, hii mambo mheshimiwa kwa amepanga kwa wananchi wa Malava iendelee. Kitu kingine ya kumalia, nikiendelea tu kwa hii mambo ya mheshimiwa ambaye amefanya na nataka tu iendelee kufanya, tuko ndani ya serikali, tuendelee kuwa ndani ya serikali, ni mambo ya sub county. Malava ni constituency kubwa, the largest constituency in Kakamega County. Mheshimiwa kupitia kwa hii mambo yake hapa kule na upole wake na Rosari, aliweza kuongea na wakubwa wa serikali. Malava imekuwa divided in two sub counties, Kabras East, Kabras West. So these sub counties, hata mheshimiwa akianzisha hii nini, angeamua kusema Malava East, Malava West, lakini kwa vile alipenda wa Kabras na akasema Kabras wote wafaa kuwa kwa map ya Kenya, akaita Kabras East, Kabras West. Sasa maybe IEBC kiendelea, maybe wagawanye hii Kakamega itakuwa hii Malava itakuwa Kabras West, Kabras East. Mambo ya Malava tutasahau kidogo kidogo tukienda mbele. Ili kwa maono ya mheshimiwa tukiongea naye polepole kwa ofisi. So mheshimiwa pia kitu ambacho ilikuwa nasema mheshimiwa sana kwa maisha yake ilikuwa barabara. Na najua unapenda barabara sana. Tunashukuru sana kwa barabara kutoka Ikoli kwenda Malava. Tunashukuru, tunaiona sasa lami ni barabara ya kwanza vile amesema kwa kitabu, ni barabara ya kwanza lami kuja Malava kupita kwa mheshimiwa. Lakini barabara ile kali kabisa ni hiyo hiyo ambayo iko na watu wengi kabisa, watu ambao wako na kelele mingi, ni ile barabara kutoka Malava kwenda Ikoli. Mheshimiwa Rais, najua ilikuwa na tenda, mheshimiwa alikuwa hospitali, hiyo tenda ikitolewa, na tunaomba kuwa mheshimiwa kwa mapenzi ya huyu baba yetu Mheshimiwa Malulu Injendi, tafadhali hiyo barabara iangalie. Na bila kusahau mheshimiwa alijipenda sana in a way that alifikiria watu wengine wa mbali, hakujifikiria mwenyewe karibu. Alikuwa anaona mbali, yani anaona ikisaidia wa mbali itakuwa karibu watakuwa wanapata kidogo kidogo. Sasa ile mheshimiwa, ile nakuomba kabisa, ile kali kabisa ni hii barabara yetu ya Lugusi Junction. Hii barabara usione hivi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Lugusi Junction inaenda mahali panaitwa Malichi, inaenda mahali panaitwa Koivani. Tulienda na mheshimiwa tukitembea kwa gari na dereva wake. Pole pole tujue barabara inaenda wapi. Ndio hata kileta asilete ikuwe ya kusaidia familia pekee ama kusaidia watu wake hapa. Juu hii yote ni familia yake mpaka Malava. Alitaka iende mpaka isaidie ifike mpaka Eldoret. So tukaenda naye pole pole, tukaenda tukafika mahali panaitwa Malichi na Magara, Koivani, alafu kuna kamsituni pale kaitwa Teresia Forest. Upite kwa kamsituni uende mpaka Kepturuai, mahali kama hapo Kepturuai, alafu anguke Eldoret. Mheshimiwa Rais, kupatie barabara. Mheshimiwa Rais, ukitupatia barabara itakuwa shortcut ya kufika Sugoi. Itakuwa shortcut ya kufika kwa serikali yenyewe kabisa. Na mheshimiwa, nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi ya huyu baba yetu mbele ya watu wa Malava, tungependa tuendelee kuwa kwa serikali. Bandu wa Malava we, Gen Z oye, nenya kuwole ninanwa. Mheshimiwa Rais, unajua mheshimiwa akianza siasa yake term yake ya tatu, alikuwa ameanza kuona Gen Z wamekuja sana. Akaona sasa hii zafanyaje ndio niweze kusurvive Malava. Ukiona kwa kitabu yake kama kwa picha zake za hivi karibuni kabla aende hospitali, alikuwa amebadilisha mtindo wa kuvaa. Na kupitia mandugu zangu wadogo wawili, akaanza kubadilisha mtindo, anavaa kidogo kijenzi jenzi kidogo, ndio aweze kupata hawa vijana wa Malava. Juu walikuwa wameona vijana wanampiga vita kabisa kila mahali, vita vijana, oh finance bill wapi? Lakini aliona njia rahisi ya kwanza nao ni kuvaa kama hao kwanza, hata kudance anadance kama hao kidogo kidogo hivi. Na mheshimiwa, hiyo ilikuwa imeanza kwenda vizuri, watu wakaanza kufurahia kuona mambo yake, lakini kwa bahati mbaya Mungu akapanga mambo mengine. Mheshimiwa, niko na mengi ya kusema, niko na mengi ya kuuliza, lakini nikisema haya yote itakuwa ni kama nachukua siku yako, na siku ni yako na mheshimiwa. Nashukuru sana kwa kuweza kutupatia hema yote kubwa. Ungekuwa wewe si rafiki wa mheshimiwa wa dhati, kwa vile najua hii 2022 elections he was the only MP in Kakamega County who gave you the highest votes. Highest, ama nadanganya? Sasa kwa hiyo najua hii kukuja kwako hapa umekuja kwa sababu umekuja kufariji rafiki yako, familia ya rafiki yako. Na Mheshimiwa Rais, nakuomba uendelee hivyo hivyo, ukuwe na moyo huo huo. Na naomba sisi watu wa Malava, ile wakati kabla tukuje kwa hii matanga tufike hii siku, tuliomba watu wakikuja wasiongee mambo, waongee tu mambo ya mheshimiwa, waongee mambo ya nini, ni kwa sababu tulijua Rais anakuja, rais ametupatia mambo yote. Hatungetaka tena tuongee mambo mabaya mabaya. Mtu akikusaidia kutu wenye kama mtu khonyire kweli. Mwenye kama mtu khonyire kweli. Mheshimiwa Rais ukhonyire, Mheshimiwa Wetangula ukhonyire, Mheshimiwa PM Prime Cabinet Secretary bakutendera mpaka hospitali. Ndio kumanyete kweli bandu banje. So ni hayo tu nataka kusema, na pia kabla nikae ningependa niite tu bandugu zangu hata msikie tu sauti yao kidogo tu, tuko wachache, tuko na muda mchache, lakini tu for purposes of neatness. Na pia baba alisema tukiwa mahali kama hapa mtu anaongea kwanza ni yule mdogo mkubwa, tukienda hivyo, lakini sababu sasa hivi tuko na watu wengi wakubwa, ningependa tu ndugu zangu wakuje msikie sauti zao, hata rais asikie sauti zao. Na kabla waongee, ningependa kuambia kwamba rais, ulikuja hapa wakati fulani kabla ukiwa naibu wa rais 2022 2020 Oktoba. Nikaongea venye nimeongea hivi sana na sikumaliza vizuri, hawa wakanilaumu sana. Lakini sasa hawakujua nilikuwa napata instructions kwa baba. Akasema ukiongea mwana nyoro kaya, ula kaya sana. Yaani usiombeombe vitu. Lakini sasa venye baba yuko kuni guide, I can guide myself also with the blessing of my mother. Mheshimiwa Rais, ama ndugu zangu hawa waangalie vizuri. Kuna wengine hapa hawana kazi, kuna wengine hapa bado kwa shule, school fees namna hii namna hii. Naomba mheshimiwa usiwaache. Na kwa hayo mengi na machache, maybe nitapeana shukrani zangu kama washamaliza kuongea. Wacha nipatie ule mdogo hivyo tukifuatana venye tumefundishwa na baba. Tafadhali. Jina tu.